Amefariki kichwani akiwa na jeraha la kupigwa na kipande cha mti, na mwili wake ulikuwa umefunikwa kwa mawe ukiwa pembeni mwa mwamba umbali wa mita 180 kutoka nyumbani kwake. Ni kwamba mtuhumiwa aitwaye Nestori Elias, huyu ana miaka 62, ni Mluguru, mkazi wa Bong'ora na kazi yake ni mkulima. Huyu tumemkamata kuhusiana na tukio hili. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ni kugombea eneo.
Ambapo kuna utofauti kati ya watu na mtu, sio kwa kitendo ambacho kuweza kumfanyia bi mkubwa kama yule, kitendo cha unyama, kitendo cha kumnyonga na kumfanyia vitu vya ajabu, kumpeleka sehemu hatarishi kama kule. Kwa sisi kama sisi tunapenda kusema kwamba hichi kitendo ni kibaya sana, ni kibaya. Hata serikali yetu pia sidhani kama inafurahishwa na vitendo kama hivi. Kikubwa tunapenda kuomba kama jeshi la polisi kwa kazi yake inayotakiwa kufanya, itusaidie sisi wananchi wa huku kutokomeza haya mazingira mabovu kwa wazee wetu, kwa vijana wetu, kwa wananchi ambao hawana hatia na mtu yoyote. Mtu anachukua tu majukumu yake binafsi kumfanya mtu anavyojisikia. Sisi tunavyoomba serikali yetu itusaidie.
Jina langu naitwa Tatu Juma Mzwanda, ni mkazi wa Bong'ola. Bibi Mzungu namjua kwa muda mrefu, mimi ni mzaliwa wa hapa Bong'ola. Huyu bibi ndio kweli ni mhamiaji, lakini namjua kwa muda mrefu, alikuwa hana tatizo na mtu yote, ni mcheshi wa watu. Popote unapokutana naye, shikamoo ni maongezi mengi, hadi mpaka ambe bibi, mimi naondoka zangu. Kwa hiyo sijasikia aina yote kugombana na mtu hapa mtaani. Ile sasa kuanzia jana majira kama ya saa 4 hivi unajua kupata taarifa ambayo sio kwa nzuri, kwambia bibi Mzungu haonekani na kwake kuna tukio la damu. Mimi na mwenyekiti ilibidi usiku ule tuje, tukaja mpaka hapa eneo la tukio, tukakuta familia na wenzetu na viongozi wenzetu wengine wajumbe wakaja hapa, tukaenda kweli mpaka ndani huko tukakuta kiatu cha marehemu na damu kidogo na gongo lililoenea damu aina ya mlunda. Tulipotoka hapo tukaenda tena kwa mbele tukakuta simu ipo katika dimbwi la damu ya marehemu na kiatu. Kwa mbele yake tena kutupa macho tukakuta ndala nyekundu ni ndefu ambao kama zile ndoo za mtu alomfanyia tukio. Tukasafa humu mote mpaka milimani, tukatafuta sana sana eneo la tukio, tukakuta yule bibi kwa sababu alikuwa ni mweupe na kila mtu lazima mtambue. Tukakuta paja, mikono imekunjwa, vitofa vya mawe, yule bibi wakamshindilia kuziba sura. Basi ilibidi viongozi wakubwa wenzetu wakapiga simu, ndo akasema maskari tupo njiani tunakuja, hadi mpaka jeshi la polisi lilipofika na kumtoa bibi yetu na kumpeleka mochwari na familia ya marehemu. Lakini kiufupi bibi alikuwa ni mcheshi wa.